Mambo zenyu mko aje? Hebu kujeni hapa tusaidiane kufikiria. Mumesikia ya Samir? Niwaulize, Samir kwani ni kadawa anatumia ama ni nini anatumia? 'Cause ama anaonga mtu. Munaona wakati huyu Samir mkisi wetu alikuwa anadate ule kademu, kale kademu kalikuwa kanaitwa aje? Kalikuwa kanaitwa aje? Nancy. Ule alikuwa na date Nancy, tulikuwa tunashindwa. Kwani ana date napata anafanya fanya umaraya. Sasa ile ilikuwa tu ya nini? Angesema tu ni content inaeleweka. Sasa kucha hii sasa amefika Kenya. Wewe umeona ameenda na wanaume na wanawake wangapi? Alafu na hao wanawake wote wanajuana. Kwani anawatoanga wapi? Alafu hao watu huwa wanatumia condom ama wanaenda hivyo hivyo. Anyway, nitakuwekea hapo utasikiza. Alafu ukiendelea kusikiza, usikuwe kama Samir. Usahau wazazi wako ukuje kuuliza wasichana. Unasikia Papa Samir ni mgonjwa, hata pampers inakosekana. Unasikia Papa Samir hata mattress yenye analalia kama hii nimepewa ya Mwarabu hakuna, ni stress tupu. Lakini wanawake, hakuna wanawake 650,000. Hey, Mungu wangu. Hey, watoto wetu jamani, mimi naomba tu akose flight arudi nyumbani, laana za wazazi zimutandike, akose tu flight arudi nyumbani akateseke huko polepole. Hey, kijana, huyu kijana ako na dawa ama alafu kanyundo kambirikimo, kwani mbirikimo hii ana anyway, walisemanga ukiona mtu ana wivu ya mapenzi huyo ni maraya. We na hao wasichana wote ni warembo, kumbe wasichana warembo hawananga value. Anyway, nisiongee sana nikakumalizia dada zako, na ninataka usikize kwenda huku mabibi za Samir. We ukistaajabu ya Musa utayaona ya Samir. We naye pia nisiongee sana, acha tu ninyamaze usikize.
I swear to you, don't judge me, but mimi sijai kuelewa. Mi nafikiraga ni content mnafanya, kwani inakuwaga ni mapenzi ya ukweli ama ni content? Mnatokwa na ule mwanaume nyote, mnapigwa vitu kabisa.
Haikuwa content. Si content. Si ni mzee alikuwa mtu wetu.
Kai. Na mbona amesema, nimesikia mahali nani kwa recording amesema ati umezaa na Jalango.
Alafu the issue is that he used to disrespect us.
Is that true?
Achana na hizo story. Hiyo weka kando. Hiyo inatatuliwa kivyake. Hiyo ni hata pambana nayo.
Okay, sawa. Okay, sawa sawa. Nimesikia kwa FYP, nimeona nani mabloggers wameandika ati wewe umezaa na
Hiyo wacha atapambana. Cha yenye amewakisha acha pambane huko.
Jalango, nimesikia ati ni baby daddy wako, nikasema ala.
Hiyo siongei.
Anyway, baby girl.
So he used to disrespect us so much. Wasichana wakikuja anaanza kuambia vile anataka ati awapatie ati kisu nionjeshe kidogo. Yaani hata mtu aibike ako na watu wake hapo.
Lakini na wewe si uliona ule demu wa kwanza, ule msichana wa kwanza, si alisemaga kwani hamkulana? Ule msichana wa kwanza akaondoka, anaitwaje? Sabrina. Sabrina si aliongea? Sabrina alikuwa best yako?
Hapana.
Okay.
Nilimjua kwa sababu yake.
Okay. Sabrina aliongea watu wakamwona fala, lakini at least sasa now it's making sense.
He, mwanaume anawa disrespect kila siku anatuletea mwanamke tofauti kwa nyumba.
Na sasa nyi mnakubali, si nyi ndo mnampatia hiyo nini?
Utafanya nini? Nyumba si yako, utafanya nini?
Sasa nyi wote mko mnakaa kwa Hannah Benta.
Anaita msichana, anatoa msichana tu TikTok, anamuinvite kwa nyumba and they come.
Are you sure si content mnafanyanga hizi?
Si content. Si content.
Yani okay, me maybe I'm old school, lakini
Me I have a question. Mlikuwa mnakulwa nyi wote na protection na bila protection?
ndio nataka kujua ama mimi ni uzee unanisumbua yawa.
Mmepigwa? Ya, wamepigwa kweli? Ama wote wamebeba kaswende? Hey,
No, listen, me I think I like
Wewe na sijui nitokea wapi? Mimi sijaipata hiyo kitu.
Paris. Yani me you know I like you naturally, lakini sasa hizi story
Ulikuwa unatumia CD nani?
afadhali mwanangu niingilie.
si mlikuwa mnadinywa hivyo?
Mrs. Kamush help me.
Ah, si help.
Ah, ah, mothers tunauliza.
Mi nataka kuchambwa na kikisi. Nyo.
Tunauliza, mimi hata nauliza tu. Mimi nauliza tu.
Na kweli Hana, hebu comment section, Hana was okay with that.
Si kwa ubaya.
Muona kama amevaa. We, kwani amenunua? Ati vaa. Kwani mlinunua? Ni bebongo alinunua na nitavaa siku nataka. Sio nyinyi.
Wana
Nya mwezi niambia nitoke, labda bebongo aniambia ni
Amesema utoki huku.
sitoki, sibanduki. Bedha sibanduki.
Mapenzi ni kupigania. Kama unapenda mtu utapigana mpaka mwisho, huwezi kubali kutoka.
Kuna mama.
Because kama mtaka nikuje niwapakie makeup. No.
Watu mimi sijui nani ananuka.
Babe, tuseme ukweli.
Mambo ya watu wawili wameguzana tusu.
Uko.
Siko. Nitawapata kidogo mumeanza kuitana babe, babe, I miss you, mrudiane. We!
Wacha nikwambie mimi.
Sitaki.
One thing I can promise you. Mimi mambo na co-wife tena. Na
Mtu mwenye ataniambia nitoke, ataniambia nitoke ama nikuje kwa makende yake. Punda nyinyi umbwa. Takataka. Toka. Nikuje kwa makende yenyu nitulie.
Toka. Hapana, msifukuze mwingine.
Ngoja kidogo babe, nitoke.
Acha Lucy kiasi baba mke.
Wamenifukuza mimi.
Acha niende nisaidie haraka.
Nijua
Kwani mko njaa? Mko njaa?
Sisi ni baby girls.
Hey, we ni karembo. Muona kama amevaa.
We, kwani amenunua?
Ati ativaa.
Kwani mlinunua? Ni bebongo alinunua na nitavaa siku nataka. Sio nyinyi.
Wana.
Nya mwezi niambia nitoke, labda bebongo aniambia ni
Amesema utoki huku.
sitoki, sibanduki. Beza sibanduki. Mapenzi ni kupigania. Kama unapenda mtu utapigana mpaka mwisho, huwezi kubali kutoka.
Kuna mama.
Because kama mtaka nikuje niwapakie makeup. No.
Nikupe story before nipe story. Tana tulikuwa na watu walikuwa wanaosha nyumba. I think umeona kwa babe kwa YouTube.
Nishaona.
Kuna watu walikuwa wanaosha nyumba huku chana. So we had an option either tuende.